Kutokana na rekodi yao nzuri ya kufanya vizuri kwenye uwanja wao nyumbani, wanaichukulia kawaida sana Raja Casablanca na wanasema kwamba kilichowakuta wenzake naye kitamkuta hivyo hivyo. Hawampi heshima yake kama giant au kama timu ambayo inatoka kwenye ligi bora. Binafsi hili unalizungumziaje?
Kwa sababu linazungumzwa kwa mashabiki, nadhani mashabiki wanapaswa kuheshimu, kuelewa ukubwa wa Raja Casablanca. Lakini pia niliwahi kumsikia pia mwalimu akitoa naye mawazo yake kwamba Simba ni kubwa pia na nini. Yes, Simba ni kubwa kwa sababu iko kwenye timu 10 na 10 wakati fulani 12 bora za Afrika, lakini sidhani kama Simba ni kubwa kuliko ni Raja, sio sawa sawa. Kwa hiyo unapocheza Simba na Raja, automatically Raja anakuwa juu ya Simba. Yani wanakuwa in favor ya kupata matokeo mazuri kuliko ni Simba. Haiondoi ubora wa Simba wakicheza nyumbani, haiondoi, kwa sababu alikuja hapa Ahly akiwa bingwa kabisa wa Champions League, lakini akafungwa, na alikuwa timu iliyokuwa inapewa nafasi ya kushinda ilikuwa ni Raja, na Simba walivyoambiwa wao ni underdog, wakati huo wakiwa na afisa habari wao wakatukana watu sana, lakini mwisho wa siku waliqualify. So kuwa underdogs ni namba wakati huo zinaonyeshaje? Sio kwamba namba hizi ziko in favor ya Simba kwa wakati huu, namba hizi ziko in favor kwa Raja kwa wakati huu. Haiondoi nafasi ya wewe kushinda game, si ndio? Kwa hiyo kwanza mashabiki na watu wote wanapaswa kujua Raja ni timu kubwa, ina uwezo mkubwa, imeanza ligi pia ya Champions League vizuri kuliko Simba, imeshinda mabao matano na wanapaswa kuipa heshima yake, na nadhani hili linazungumzwa tu huku, lakini technical staff, viongozi wa Simba wenyewe, wachezaji wanaipa mechi umuhimu mkubwa na wanajua wanakwenda kucheza na timu kubwa ambayo 10 time inaweza ikakushangaza ukiwa nyumbani kwako na ukatoka pale vichwa chini. Kwa sidhani kama hii inakwenda ndani huko kote huko kwa wachezaji, technical staff, backroom staffs wengine na pamoja na viongozi. Mimi ukiwasikiliza viongozi wanaipa mechi umuhimu mkubwa na wanajua wanakwenda kucheza na timu kubwa. Vitu vingine vinabaki kwa mashabiki. Kwa hiyo labda tu tuwakumbushe mashabiki kwamba hii ni Raja Casablanca ambayo imewahi kufanya balaa mwaka 98 wafunga Young Africa goli 6. Zero chukua mtu juzi Vipers 5. Yanga wanaingia kwa mara ya kwanza kwenye Champions League group sasa hiyo walipokea 6. Na wakaja hapa Raja wakatoka nao sare. Yanafikika mabao 3-3 kama sikosei. Raja wakaimage wakaondoka kwenye group wakaingia nusu finali. Kwa hiyo sio timu ndogo, sio timu ndogo kwa Simba, sio timu ndogo kwa timu yoyote ya Tanzania. Hii ni timu kubwa na wanapaswa kuiheshimu. Lakini mtizamo unajua wa wachezaji na technical staff na viongozi unakuwa siku zote tofauti na mashabiki, ingawa mashabiki wanakuwa influenced labda na maafisa habari kwa kuambiwa tu maneno kwamba bana tutafanya hii itakuwa hivi itakuwa hivi, unaichukulia mechi nyepesi. Ni mechi ngumu ambayo lolote linaweza kutokea kiwanjani, ingawa mimi naipa nafasi kubwa Simba kuweza kushinda.
Hapo kwenye maafisa habari, hao ndio wanasababisha baada ya mechi kumalizika matokeo yakiwa tofauti, mashabiki kuleta taharuki kiasi cha kwamba mpaka askari kutumia nguvu ya ziada kuweza kuwatawanya, kwa sababu wamekuwa wakiwaaminisha mashabiki zao kwamba kila kitu kinawezekana, hususan wakiwa katika viwanja vyao vya nyumbani. Nini ambacho wasemaji wanatakiwa kuzingatia zaidi hususan kwenye mashindano haya, kuwaambia mashabiki zao kuelekea katika michezo hii?
Hili sio swala la maafisa habari. Watu wa kwanza ambao ni wajinga ni sisi ambao tunaambiwa vitu vya kijinga na tunavikubali. Tumejenga jamii ambayo tunaamini kwenye ujinga zaidi kulikoni vitu vya maana. Kwa hiyo watu wanajaribu kucapitalize kwenye ujinga wetu tu, kwa sababu mtu anakuambia leo kwamba mimi bwana siwezi kupita barabarani nikaita washabiki waende wakaangalia watu kiwanjani. Kesho unamkuta anakuita barabarani na wewe unakwenda. Si muulize tu kwamba bwana wewe usisema huwezi kufanya kitu ukaapa na miungu, basi wewe twende tukutane kule kule tu. Mtu leo anaweza kukuambia hiki, kesho akakubadilishia hiki, kesho kutwa, alafu wote nyinyi mkawa mna swing kutokana na au mnacheza kutokana na tune ambayo yeye anawaletea. Tena anawaambia ni vitu vya ovyo tu vya kijinga, lakini nyinyi kwa sababu hamtafakari, hamna uwezo wa kuhoji, mnakwenda tu. Kwa afisa habari anajaribu kucapitalize kwenye ujinga, na hata ukizungumza nao pembeni atakwambia kaka, watu wetu wanataka hivyo. Sasa mimi sioni kama tatizo la kwanza liko kwa maafisa habari. Maafisa habari wao wamejaribu kufanya homework zao vizuri, wakaona au tunakwenda nao vipi, au wanachokitaka ni hiki, wanakuambia ni ule ujinga ambao nyinyi mnautaka. Lakini kama sisi tukiwa tuna hoji sawa sawa, tunatafakari mambo tunayoambiwa, tunaweza tukaweka kwenye wakati mgumu.
Unaelewa kwamba unapotaka kwenda kuongea na fulani inabidi uwe umejipanga. Ukitaka kuongea na yule, wewe nenda tukamuulize, atakwambia tu. Lakini ukitaka bana yule bana, inabidi ujipange uzungumze naye. Sasa watu wetu wa mpira ni sehemu cheap, ni sehemu ambayo unaweza mtu akachukua kikombe akakuonyesha akakuuliza, unaona hiki nini kikombe, lakini alafu wewe ukasema kikombe iko sasa, sikiliza, hiki sio kikombe, hii ndoo, lakini unaweza kutumia kama kikombe, na wewe ukashangilia. Yani wewe mwenyewe unashindwa kuona hii sio kikombe, ni ndoo. Ndoo vipi sasa unatumia kama kikombe? Unashindwa. Lakini akikwambia, kisa akakwambia kiongozi wa Young Africa au Simba, kisa akakwambia msemaji wa Young Africa au Simba, wewe unaitikia kama mwehu. Kwa hiyo sasa na wao wanajua kucapitalize, kesho atakuletea tena akakwambia, unajua hiki kikombe hiki, hii ndoo bwana sio kikombe hiki, lakini ukiwa una shida unaweza kukitumia. Utatumia kama ndoo, unaweza kutumia kama kikombe. Sasa unajiuliza nyumbani kwako una kikombe, lakini wanakufanya wewe mjinga kwa sababu umeamua kuwa mjinga linapokuja swala la mpira, linapokuja swala la timu yako. Kwa hiyo maafisa habari na watu wengine, sio maafisa habari tu, sio hata viongozi wanaenda kwenye mambo yao na wanatumia udhaifu, ujinga wa wanachama na mashabiki kupenda vitu vya ovyo. Ndivyo hivyo hivyo wanavyoambia vitu vya ovyo. Leo mpaka leo nimewahi kuhoji siku moja hivi, mpaka leo mtu anakwenda kwenye uchaguzi wa Simba au Yanga anamwambia bwana, sisi wewe nichague nitawafunga Simba au nitawafunga Yanga. So what kuwafunga Yanga au kuwafunga Simba ndio nini sasa? Sasa ushawafunga Simba alafu na sio bingwa. Kwa tunakupima kwenye ubingwa, tunakupima kwenye wewe kuwafunga Simba au kuwafunga Yanga. Wakati ya Simba wanachukua vikombe vinne, walikuwa wanawafunga Yanga si mara moja, kila siku Simba Yanga wanawafunga Simba. Lakini Yanga wao mabingwa, hawana kikombe, hawaendi Champions League. Wakienda walipata nafasi ya kwenda Champions League, tulipata timu nne zile, wakafungwa na Pyramid nyumbani na ugenini. Sasa lakini wamewafunga Simba. Kwa hiyo Simba amekwenda group stage, amefika quarter final, nani amefanikiwa? Kwa hiyo ndio maana unapima, lakini ni watu wetu leo 2023 unaweza ukawaambia hivyo na wakakushangilia kama wehu. Kwa hiyo ni watu ndio wanapaswa kubadilika, kwa waanze kuhoji vitu vya msingi. Mtu anakuambia kitu huyu vipi? Unajua kuna watu wanatuona kama watu kwenye mpira ni kama wehu fulani hivi, yani sisi tuna ndio tu, kila ukiambiwa kitu ndio. Ndio maana leo watu wanakuambia bwana Feisal atakuwepo Jumapili, ndio atakuwepo Jumapili. Huwezi hata kujiuliza kwamba ana miezi miwili hajafanya mazoezi, anaweza kucheza, atakuwepo vipi? Anakuwepo kama mchezaji, kama mtazamaji? Kama mtazamaji, kwani kuna mtu anakatazwa kwenda kiwanjani? Kama mtazamaji akuletwa na Yanga, kwa nini aletwe? Mbona tarehe 27 mawakili wake wanasema ndo review, na yeye ameomba review, amelipa mwenyewe, mgogoro umekuwa umekwisha. Lakini watakuambieni na mtapigiwa na simu na wewe utashangilia, unaona sasa utapita mtaani kama chizi hivi. Feisal atakuwepo, atapiga mashuti, come on. Kwa watu wanapaswa kubadilika, hao kwanza wanaoambiwa wakiona, unajua kama tuko hapa kama wanasiasa, mwanasiasa au mchekeshaji akija hapa anataka kutuchekesha mimi na wewe, akisema hiki hatucheki, akisema hiki hatucheki, unaona Mwanasiasa akisema hiki watu washangilie, wapige makofi, unaona hapa kuna vitu haviko sawa, sio? Lakini sasa sisi kama mwanasiasa akija hapa akituambia upuuzi, tumeshangilia, najua hawa kamba nazowafunga ziko tayari, zishakubali. Ndio wanachowafanya maafisa habari kwao, kwa sababu wanajua tu. Ndio maana utakuta wa Simba anazungumzia sana Yanga, wa Yanga anazungumzia sana Simba, no, sijui Azam anazungumzia Yanga, anazungumzia Simba, sijui mtu atakwambia yuko Geita huko, atakuja na ujinga wake, atakwambia tu Chama sio mchezaji bana wewe, Chama anakutana na mabeki sio wa ovyo, mnaenda mnachukua nne. Lakini kwa sababu nyinyi ndio mnachotaka kukisikia. Sasa leo wewe mtu akikwambia Chama sio mchezaji kwa humu ndani unakaa unamwangalia huyu mzima huyu. Si ndio? Ah, Bangala beki gani yule, si mtamleta, si mchezaji wangu, si walipuli atampiga chenga. Unacheki unaona huyu. Lakini kama we ni mshabiki against hiyo timu inayotajwa utashangilia kama chizi. Kwa hiyo hapo ndo tatizo linapoanzia. Kwangu mimi sio maafisa habari peke yao. Maafisa habari wanajaribu kucapitalize ujinga au makosa ya washabiki wa mpira wa nchi hii ambao wao kila wanachoambiwa kwao ni sawa, as long as kile kinakuwa in favor ya timu yao, bila wala kuhoji wala kujiuliza kwamba hiki kweli kinawezekana. Walishawahi kuambiwa hapa Young Africa mwisho wa kuwafunga Waarabu, lakini walivyokwenda taifa tena na vispika wanaambiwa yani hii ndio mwisho, na wanashangilia, utafikiri hao wanasema hawa wana akili sawa sawa.
Sawa. Ahmed juzi kataja na orodha ya utakaposhinda tutashinda Horoya, tutashinda Raja, tutashinda. Yaani kila anaposema tutakapoenda tutashinda. Sasa huo mpira wenyewe ukoje? Lakini ndicho wanachokitaka. Yes. Kwa hiyo mimi shida yangu ya kwanza sio hao wanaosema, wanaopokea na kuyakubali hayo maneno.
Tumzungumzie Putin Sadio Kanouté anaenda kukosa mchezo, kiungo bora kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Unaizungumziaje nafasi yake kukosekana katika kikosi cha Simba katika mchezo dhidi ya Raja Casablanca?
Kwake kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza, unajua mnatengeneza rhythm katika wale mnaocheza ndani mle kiwanjani, na ukishaaminika na wenzio na hadhira ikakuamini, wewe mwenyewe unajenga kujiamini, wewe unakuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza, wewe unakuwa mtu muhimu kwenye kikosi. Wewe ukishakuwa moja kati ya maeneo ambayo mwalimu anaona mbinu zake zinaanzia kwako kwenda sehemu nyingine wakati wa hatuna mpira, wewe unakuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi. Leo hivi mashabiki wa Simba, moja kati ya vipenzi vyao vikubwa kwa muda mrefu amekuwa Mkude, lakini kwa sababu hajacheza muda mrefu, ukiwaweka sasa Mkude na Kanouté, watamtaka Kanouté kwa sababu ndio wanaomuona kila siku na wanajua kwamba timu ikiwa haina mpira, huyu ni mtu ambaye anaweza kupokonya mipira, ni mtu ambaye anaweza kusababisha timu pinzani isiwe comfortable na mpira. Anaongeza hate kwenye kikosi wakati wa kujilinda, anaongeza hate kwenye kikosi wakati wa kushambulia, kwenye set pieces za kufunga, za kuokoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaongeza nishati, energy kwenye eneo la kiungo, na ambao ni maeneo kati ya maeneo muhimu kabisa ambao ni moyo wa timu yoyote ile. Mkiweza kuwin physical battle ya kwenye eneo la kiungo, it's almost mnaweza mkawin game nzima au mkatengeneza nafasi kubwa ya kutawala na kushinda mchezo. Kwa hiyo kuto kuonekana kwake kwenye mechi hii kwa sababu ya kufungiwa linaweza likawa pengo. Na unajua kwa sababu wazungu wanasema everybody is unique, kila mtu ni wa kipekee, yuko peke yake. Atakwenda atacheza let's say Sawadogo, Mkude, anybody else akacheza eneo hilo kwa kushirikiana na Mzamiru na Chama na watu wengine, lakini bado zile tunasemaje, yani zile sifa za Kanouté hazitokuwepo kiwanjani kwa sababu mwenyewe hayupo. Zitakuwa na sifa za Mkude au za Sawadogo and mchezaji wowote yule atakayekuwepo, lakini huyu atakosekana na pengo lake kwa kweli litaendelea kuwepo, lakini haiondoi kwamba Simba inaweza ikashinda game pasipokuwa na Kanouté. Simba inaweza kushinda game pasipokuwa na mtu wowote kwa sababu hakuna mchezaji ambaye is so special au ana special talent kwenye Simba exceptional kwamba huyu sasa huwa ndo anabeba timu kuliko ni mtu mwingine. Simba kwenye mashindano haya ya kimataifa always imekuwa ikitegemea muunganiko wa kimbinu wa kitimu zaidi kuliko ni uwezo wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo siwahi kuona mimi Simba ikiwa inashinda kwa sababu fulani ameamua mechi fulani, no, inakuwa ni muunganiko wa kimbinu, timu imecheza kama timu kwa kushirikiana kwa umoja, alafu ikashinda. So that being a case, nadhani bado mwalimu anaweza kutengeneza mfumo ambao uta accommodate wachezaji waliopo na wakapata matokeo mazuri.
TP Mazembe tayari ameshawasili hapa, rekodi yake katika uwanja Benjamin Mkapa ama rekodi yake kwenye timu za Tanzania imekuwa ni nzuri sana. Yanga anaenda kucheza na TP Mazembe, unatafsiri